Oktoba 18 mwaka 2014, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ametoa kamisheni kwa maafisa wanafunzi wa kundi la 54 mkwaju 13, ambapo maafisa 414 kutoka Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yani DRC, na maafisa 23 kutoka Jeshi la Wananchi Tanzania wamehitimu mafunzo hayo yaliyochukua muda wa takriban mwaka mmoja. Chuo cha Jeshi Monduli kilichopo mkoani Arusha, ambacho kina uzoefu wa kutoa mafunzo ya kijeshi kwa muda wa miaka takriban 40, kimetekeleza jukumu hili kikiwa kimeaminiwa kufundisha maafisa wa ngazi za chini uhodari, ushupavu pamoja na utii. Kinatekeleza wajibu huu wa kuwafunza askari wa Jeshi la Wananchi Tanzania na kutoka nchi majirani. Tukio la kutoa kamisheni kwa maafisa 414 kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na 23 kutoka Jeshi la Wananchi Tanzania limehudhuriwa pia na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo Joseph Kabila Kabange. Na kama ilivyo ada, sehemu kubwa ya tukio hili ilikuwa ni gwaride la maafisa waliotunukiwa kamisheni baada ya kuhitimu mafunzo. Mgeni rasmi Rais Jakaya Kikwete na Rais Joseph Kabila Kabange kwanza wakapigiwa nyimbo za taifa kwa mataifa yao. Pili, gwaride la wahitimu likiongozwa na brass band likatoa heshima kwa mwendo wa pole. Tatu, gwaride hili la wahitimu likatoa heshima kwa mwendo wa haraka. Ukakamavu ulioonyeshwa na askari hawa wakati wa kutoa heshima zao ulikuwa kivutio kikubwa, lakini muhimu kwa siku hii ilikuwa ni tukio lenyewe la kuwatunuku kamisheni maafisa hawa wa ngazi ya chini Ambao wametunukiwa cheo cha Luteni Usu, shughuli ambayo ilifanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete.
Invited guests, ladies and gentlemen, now His Excellency the President of United Republic of Tanzania and Commander-in-Chief, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, is about to confer commission to the 23 Tanzanian officer cadets.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kwa heshima na taadhima sasa tunaomba uwatunuku kamisheni kwa maafisa wanafunzi 23 ambao ni wa Tanzania.
Kamisheni maafisa wanafunzi kundi la 54 13 DRC. Mimi Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa mujibu wa madaraka niliyopewa katika Katiba ibara ya 148 ibara ndogo ya pili kifungu kidogo cha A ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kifungu cha 29 kifungu kidogo cha 5 cha Sheria ya Ulinzi wa Taifa, ninawapa kamisheni kuwa maafisa katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania katika cheo cha Luteni Usu kuanzia leo tarehe 18 Oktoba mwaka 2014. Mungu awasaidie.
Baadaye Rais Joseph Kabila Kabange naye akapata fursa ya kutoa zawadi kwa askari watatu waliofanya vizuri katika mafunzo haya.
Officer Cadet Ibrahim Juma Montemi from United Republic of Tanzania, best trainee in the field, is marching to the dais. The best trainee in academic performance, Officer Cadet Barani Basukura Prince from Democratic Republic of Congo, is marching to the dais.
Baada ya shughuli hizi zote, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo Joseph Kabila Kabange akapata fursa ya kuzungumza na kwa kifupi akaipongeza na kuishukuru Tanzania kwa ushirikiano wake na Kongo na kueleza kuwa mafunzo haya ni muhimu katika juhudi za nchi yake kutafuta amani.
Nina uhakika ya kwamba ofisa ambao wamemaliza leo hapa Monduli watachangia sana juhudi zetu za kuimarisha usalama na hasa kushiriki kwenye harakati zetu zinazoendelea za kukabiliana na maadui ambao ni wengi tu, ambao nia yao ni kuwanyima amani wananchi wa Kongo na kuwanyima maendeleo pia.
Watu waliofika katika chuo cha jeshi Monduli kwa ajili ya kushuhudia tukio hili wameelezea kufurahishwa kwao na kazi nzuri iliyofanywa na Tanzania katika kutoa mafunzo ya kijeshi kwa askari wake na nchi majirani.
Kwanza cha kwanza kabisa nimesikia furaha na nimetamani na mwenyewe ningejumuika katika hilo kundi, lakini kwa sababu basi sina hiyo nafasi, ila napenda kuishukuru serikali ya Tanzania na serikali ya Kongo kujenga huo muungano. Nadhani tutapata walinzi wa serikali wazuri kabisa na imara. Kwa namshukuru Mheshimiwa Rais kututembelea katika jiji letu la Arusha na kuja kusapoti haya mambo pamoja na Rais wa Kongo. Na nimefurahi sana, nimefarijika sana uwepo wa marais wote wawili kwa wakati wa hapa na kumaliza kwa wanajeshi wetu. Nawatakia kazi njema na waendelee kulinda taifa kwa amani kama walivyo hapa.
Mimi nasema sana ni jambo la muhimu sana katika bara la Afrika. Inatakiwa tuwe na msimamo pamoja na ushirikiano mzuri kama huu, kwa sababu itakuja kutusaidia katika kuimarisha ulinzi katika bara letu kwa ujumla, ambayo itasababishia tuweze kuepukana na wavamizi, majeshi yanayoibuka na kuunda kwa ajili ya kuja kwa ajili ya kupiga wananchi pamoja na kuchukua mali za nchi zetu. Hivyo nasema ushirikiano upate kuendelea katika bara letu lote la Afrika kwa ujumla.
Nimefurahi, ni jambo zuri pia ambalo linaendelea kati ya nchi zetu hizi. Pia nimefurahi kuona kwamba wenzetu kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo wameweza kuhitimu mafunzo yao siku ya leo. Kwa hiyo ni jambo ambalo limenifurahisha binafsi na hata kwa nchi yangu. Kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, naona ni jambo zuri tu ambalo amelifanya na labda ningependa tu liendelee kufanyika kila wakati.
Hata neno la Mungu linasema watu wawili wasipopatana hawezi kwenda njia moja, lakini wakipatana wanaweza kwenda na malengo aliyolenga kwa makusudi, wakimtumaini Mungu watafanyikiwa. Lakini kama tutatawanyika, hatuwezi yani maadui ni rahisi kutuvamia na kutuzuru, lakini tukishikamana ni kweli inapendeza.
Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa katika tukio la kuwatunuku kamisheni maafisa wa Jeshi la Wananchi Tanzania na maafisa wa Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo lililofanyika katika chuo cha Jeshi la Wananchi Monduli katika mkoa wa Arusha nchini Tanzania, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa mgeni rasmi, tukio ambalo limehudhuriwa pia na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo DRC Joseph Kabila Kabange. Na huo ndio mwisho wa makala hii kwa leo. Kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu, mimi ni Gerson Msigwa.